Wakati uchaguzi mkuu ukiwa umekamilika, umeacha vidonda ndani ya vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi pia. Huku vyama vya upinzani vikilalamika kuporwa ushindi wao, malalamiko hayo pia yapo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Zaidi ya wanachama 1100 wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mwakizega, Uvinza mkoani Kigoma wamerejesha kadi za chama hicho wakidai mgombea wa chama cha DP aliiba kura za mgombea wao. Wanachama hao wametuhumu viongozi wa kata hiyo kubariki rufaa zilizofanywa na Patrick Bitalio, mgombea wa DP, kwa sababu mgombea wao Swabir Musa kushindwa kwenye uchaguzi mkuu uliofanywa tarehe 20 Oktoba 2020 kwenye kata hiyo. Bitalio alitangazwa mshindi. Wanachama hao wameeleza kwamba walikutana na viongozi wa chama katika kata yao na kuwataka kufuatilia hujuma hizo, lakini mpaka wanachukua uamuzi huo hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Nikinukuu, hatua ya mgombea wetu kufanyiwa mizengwe ili aangushwe imetuumiza wengi. Viongozi nao hawakufuatilia licha ya kuwapa taarifa hiyo, amesema Hafsa Ramadhan, mwanachama wa chama hicho aliyedai kurejesha kadi yake. Juma Yasin amesema ameamua kurejesha kadi yake ya wanachama kwa katibu wa CCM wa kata ili kuonesha namna alivyokasirishwa na hujuma. Pia uzembe wa viongozi wa kata kufuatilia madai yao. Mbona Gwemela, katibu wa CCM kata ya Mwakizega, amesema amepokea kadi zaidi ya 1100 za waliokuwa wanachama wa chama chake kwa madai ya kukasirishwa na hujuma zilizofanywa kwenye uchaguzi mkuu. Nikinukuu, hapa nilipo kuna kadi 360 kutoka kijiji cha Kitete na kadi 740 zinazotoka katika kijiji cha Mwakizega. Kwa kweli jambo hili linanipa wakati mgumu sana kukabiliana nalo, na wanachama hawataki kuelewa lolote kwa sababu bado wana hasira. Mgombea mwenyewe Swabir amedai aliibiwa kura zake na Bitalio wa chama cha DP na kwamba amedai kukata rufaa. Madai hayo yameeleza kwamba baadhi ya vituo taa zilizimwa kwa makusudi, vituo vingine matokeo yalibadilishwa na kumpa ushindi mgombea wa DP. Brightness Boaz wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.